Unaelewa? Ambao mashabiki wa Simba wanaenda viwanjani wakiwa wamevaa jezi za zamani. Hawajanunua hizo jezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ukiniambia kwamba ahadi ya Jayrutty itaenda kukamilika, kukiwa na hoja baadhi ambazo mtu ndio ukaichakata, unaona ahadi zake haziwezi kukamilika mpaka anamaliza muda wake, mkataba wake miaka 5 hawezi kumaliza.
Lugano, mkataba wake.
Pengine kama kuna vifungu ambavyo vinambana ndani ya Simba na zile ahadi ambazo alizitoa ni za hiari. Hakuna sehemu yote ambapo anataka kufungwa kwamba wana ulitoa, sisi kwa sababu unafanya hivi tunakamata hiki, tunakamata jumba lako hivi mpaka ulipe.
Sio deni lile.
Hakuna. Asipotoa adaiwi, akitoa adaiwi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata iliza ambayo inazungumzwa hii, sawa, watu wasubiri tu, inaweza ikafika, lakini vitu vingi huenda visitekelezeke.
Lugano, tuhamishe hapo, tuondoke. Na tunafahamu mashindano ya klabu bingwa kwa upande wa hatua ya makundi yanakwenda kuendelea mwezi huu mwishoni kuanzia tarehe 22 moto utawaka Benjamin Mkapa, lakini pia na viwanja vya New Amaan Complex pale Zanzibar. Tunaamini katika kila hizi hatua mara kadhaa wamekuwa wakiwa na matengenezo mapya ya jezi. Tunasubiria kuona Jayrutty alimgaragaza vya kutosha Young Africans kwa upande wa uzalishaji wa jezi safari hii. Mpaka mauzo jezi za Yanga zilikosa soko kutokana na ubora wa jezi za Jayrutty. Sio kwamba jezi za Yanga zilikuwa mbaya, lakini zilikutana na kitu ambacho ni bora zaidi. Tunatarajia haya tena, ama Yanga watarejea kwa Sheria Ngoi kama ambavyo walikuwa wakifanya hapo awali
Kiukweli kabisa, kwa sababu unaelekea kwenye mashindano ya kimataifa lazima wawe na jezi za kimataifa.
za kimataifa.
Kwa hiyo unategemea tu Simba, Yanga wataenda kuzindua jezi. Unaelewa? Uzinduzi wa hizo jezi una scenario nyingi sana ambazo tunaweza kuzungumzia hapa.
Ndio.
Kwanza ni ule ubora ambao Yanga wenyewe waliutengeneza wa jezi. Walileta mapinduzi ya jezi hapo nyuma. Wamezungumzia kuhusiana na Sheria Ngoi. Mapinduzi makubwa sana ya jezi ambazo ndani yake zinakuwa na ujumbe, zinakuwa na message, zinakuwa na vitu kibao ambavyo vinakuwa vinamvutia mtu mpaka avae. Muonekano na vitu kama hivyo. Kiukweli kabisa msimu uliopita, kwa maana jezi ambazo zinaingia za msimu huu, Yanga wamedrop kwa kiasi kikubwa kuwa na jezi bora kama zile ambazo zitengenezwa kipindi cha nyuma. Kiukweli Yanga unaweza kusema wametepeta kwa upande wa jezi. Jezi hazikuwa na ubora ule mara kwanza.
Na labda kwenye hii hatua ya kimataifa hautarajii kuona labda wanaweza wakatumisha mzuri na kufanya mapinduzi?
Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa kwamba Yanga kwa sababu walifanya makosa kwenye jezi iliyopita, bila shaka hata wao wenyewe wakikaa sehemu ambapo wao wenyewe wametulia watakwambia da, hii jezi bwana hapana. Mishekakaga na mashabiki wa Yanga. Unajua mashabiki wa Yanga kuna wengine ni wa kweli, ukiwa naye umrekodi hivi.
Mkiwa mmetulia yeye.
Mkiwa umetulia pembeni hivi anakuambia da, ila msimu huu acha tuvae hizi jezi, lakini jezi za ovyo kabisa.
So,
Hizi jezi hakuna kabisa. We jezi kama ile nyeusi watu wanasema hawaielewi kabisa.
Na ile soko, na ile hata mtaani haipo kabisa.
Kuna ile ya njano imekuwa ni marejeo, ile ya kijani, yani haikuwa na hadhi ambayo tunatamani kuiona Yanga ina grow kutoka pale ambapo ilikuwa mara ya kwanza, basi kafanye kitu kikubwa zaidi ya pale ambapo imefanya.
Copy and paste.
Lakini ukiangalia upande wa Simba wao walikuja na product ambayo inazungumzika, licha ya kwamba Simba jezi yao ilikuwa imevuja, ilivuja, si ndio? Lakini wakaja na jezi ambayo ina mabadiliko kidogo na ile jezi iliyokuwa imevuja.
Ndio.
Kidogo, mabadiliko yake ni madogo sana.
Hiyo ilikuwa ina V, ile wakaiweka kuzunguka, yes.
Ehe, ina round. Umeelewa? Yaani kuna sehemu fulani kuna mabadiliko, lakini ukiangalia kama ni ile wanasema sura, kuna sehemu kuna kama simba hivi, logo ya simba hapa kwenye tumbo, si unafahamu? Yaani kama kuna sura ya mnyama simba kabisa kwenye tumbo, ni vile vile ilivyokuwa. Lakini kilichobadilika ni kitu kidogo tu. Sasa Simba wamewagaragaza Yanga kwa kiwango kikubwa sana kwenye zile jezi, kiwango ambacho waliwacha mbali sana. Na kubwa ambayo walifanya ni ile ambayo unaenda kuskani. Sawa, jezi original, yani wewe unajua hii jezi original.
Ndio.
Yanga hakufika kule. Umeelewa? Yanga unaskani jezi original kwenye karatasi, karatasi ambalo ukilitupa jezi inaweza kubakia ina, kwa maana yake itabidi ushikilie jezi.
Ndio basi. Kwamba unaweza ukaitoa jezi ukatumia ukachukua jezi nyingine ya fake ukaweka tu
Alafu uende ukatambe na watu wengine, hii jezi original, karatasi ile hii hapa, lakini Simba kwenye t-shirt pale pale unaskani.
kwenye sheti na skani ya wego.
Waliwagaragaza. Kusema kweli Yanga waliwagaragaza vibaya vibaya.
Kwa hiyo tunategemea siku chache kutoka sasa Yanga na Simba wanaenda kutangaza jezi ambazo
Zitatumika
zitakuwa na ushindani kwa ajili ya kutumika kimataifa. Kama Yanga wataenda kutoa jezi ambazo hazina quality, mimi nitashangaa. Mimi ninachokiamini sasa hivi kutokana na jezi ya Simba ambayo wameenda kuifanya, waliitoa ya msimu, Yanga watataka kulipiza kwenye jezi ya kimataifa, angalau watoke kwenye ile daraja, manake Simba waliwapiga KO mbaya Yanga, umeelewa?
Kimataifa. Ndio.
Kwa naamini Yanga sasa hivi watakuja na kitu ambacho kila mmoja anasema kweli Yanga mlifikiria mara mbili kwamba unataka kufanya kitu kikubwa. Jezi ya Yanga ya kimataifa ni kali, ni kali, ni kali, hata kama bado sijaiona.
Umeipa blue tick hiyo.
Yani jezi ya Yanga ya kimataifa sijaiona, si ndio? Jezi ya Yanga kimataifa sijaiona, lakini ni kali, ni kali, ni kali.
Kimataifa. Ni kali.
Ukali ambao unaizungumzia ni upi? Kwenye akili za Yanga wana maumivu ya kupigwa KO na Simba, hawataki wapigwe KO kwenye hii.
Ndio.
Labda Simba wenyewe tena waende kuongeza ubora, waone mapungufu ya jezi iliyopita ambayo sisi hatukuona, alafu waongeze kitu kingine wakawa surprise Yanga. Lakini Simba wakisimama kwenye quality hii ambao wako nayo hii, Yanga lazima atakuwa amepasuka kuleta quality nyingine.
Watafanya turnover hapo.
Nakwambia hiyo turnover ya Yanga ninaitegemea maelezo yake, hali atatamani hata kae kwenye meza aielezee. Kama Yanga, kama Simba alienda kwa ajili ya kuskani, inawezekana Yanga akaja na kitu kingine ambacho tutasema hii mbona teknolojia mpya hii.
Ni zaidi ya kuskani.
Inawezekana ukiuliza AI kuhusiana na jezi ya Yanga inaweza ikakutamkia vitu vingi sana.
Ndio.
Na kwa hiyo nategemea jezi ikizinduliwa ya Yanga, moja kati ya jezi moja hatari sana, kwa sababu watakuwa wamejifunza. Ila nitakuja kuwashangaa kama wataleta jezi ambayo itakuja kuikosoa tena kama ni jezi mbovu, kwa sababu soko la Yanga la jezi msimu huu lilitupa mashaka. Mimi binafsi nilipa mashaka kwa sababu umetoa jezi mara hizi mara mbili.
Na walifeli moja kwa moja. Mara mbili.
Umetoa jezi ya kwanza watu wakasema kwamba haiuziki, na wakaja na maneno kwamba kuna jezi zimeisha, lakini tuliona kuna baadhi kwenye maduka walilalamika kwamba jezi zipo, jezi zipo.
Ukabadilisha tena. Jezi feki.
Kuna mtu alishatokea kutoka Tandika akasema mimi jezi nazo zote hizi anazionyesha original na amenunua kwao wenyewe, anasema zimeisha, mbona zipo? Ina maana yule alileta ushahidi kwamba Yanga anachokisema ni uongo, jezi hazijauzika. Kwa kama jezi za Yanga hazikuuzika, safari hii Yanga wanatakiwa walete jezi ambazo zinauzika, zinazouzika ambazo hatutazitilia mashaka tena, zilete details ambazo ni za kibiashara. Kwa Yanga msimu huu, jezi za msimu huu waliboronga, na ndio maana waliziondoa kwenye soko, kwenye mzunguko, wakaleta zingine ambazo angalia unaiona nia, angalau unaona afadhali kidogo, umeelewa?
Dhania. Ndio.
Lakini bado Simba wako juu kuliko jezi ya Yanga.
Yanga Africa.
Kwa Yanga mapinduzi ambayo anatakiwa kuyategemea sasa hizi kuyaona ni yale kubadilisha sasa Yanga warudi kwenye biashara ya kuwa wao ndo top kwenye biashara ya jezi, kama ambavyo Sheria Ngowi aliweza kuiacha Yanga kwenye level ile ya juu kabisa. Simba wakibakia na quality ambao walikuja nayo, wasisome akili ya Yanga kwamba iliwaumiza jezi, biashara ikwenda vizuri pengine kwa namna moja ama nyingine. Simba ndio ukasikia kwamba Simba biashara ya Simba imekuwa ngumu kwa sababu watu wanataka mapinduzi sasa hivi ya kibiashara. Kwa hiyo mimi nategemea kwa Yanga watakuja na mapinduzi makubwa, na muda wote kutoka sasa hivi utasikia Yanga wanaitisha mkutano, tunazindua jezi mpya maeneo fulani, hii ndio jezi ya kimataifa.
Lugano, shukrani sana kwa leo.
Asante sana.
Here.